Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV za Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele. Like, comment and share, hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the sound of news. Yo, tunajielekeza huko maeneo ya Sud Kivu, hususani katika taifa la Uvira. Ikumbukwe Uvira ndiyo ilikuwa bastio kubwa sana ya AFC M23, maana walifanya mauaji mengi hapo, walifanya mauaji mengi hapo. Hivi tunavyoongea, takriban miili ya watu 155 imeshagunduliwa katika maeneo ya Kilomoni na Kavimvira. Yaani walikuwa wanaua watu wanaenda kuwatupa kwenye kaburi la pamoja, wanaita fosse commune. Wanaua, wananyanyua, wanaenda kuwaweka hapo. Takriban watu 155 wameuliwa Uvira. Hiyo ni sehemu kidogo tu ambayo wameenda kugundua, ni sehemu kidogo ambayo wameenda kugundua. Sasa basi, tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, watu ambao walikuwa wanajiita walibérateurs waangalie mambo ambayo wamefanya, waangalie mambo ambayo wamefanya. Sisi tunaangalia na macho tu, kama vyombo vya habari tunatangaza, tunapatia watu information, taarifa ya habari, ili waone ukweli ambao ulikuwa unajifisha ndani. Wakongomani wanaenda kuuliwa, watu ambao wasiokuwa na hatia. Sasa hao ambao mnaona hapo ni vijana wazalendo wanasherekea ushindi wa hapo Sange. Takriban wiki nzima kulikuwa mapambano yalikuwa yakiendelea hapo Kiliba kuelekea Sange, Luvungi hadi Kamanyola. Wanaume hao wamepambana vilivyo hadi adui amekimbia. Adui amekimbia kujielekeza Kamanyola. Adui amepata cha moto. Maana vijana wako kwenye morali kweli kweli, wako kwenye morali ya kutosha. Maana hivi ambavyo vimeweka sasa, hii vita ambayo ilikuwa ikipiganiwa mbele sio kama hii. Strategy zimechange, strategy zimechange. Maana kuna vikosi vipya ambavyo mlikuwa hamjazoea bado. Ni wanajeshi ambao wanatoka mafunzoni, wanakuja direct moja kwa moja hadi kwenye shamba la mapambano, sio kama wale ambao mlikuwa mmeshazoea, mnaongea nao kwenye masimu kila kukicha, wanapana mbinu za vita, wanapana sehemu ambayo kuna wazalendo, kuna FARDC. Hivi mambo yamegeuka, sio kama zamani. Na tukiangalia axe ya huku Fizi Uvira, wamewapa wazalendo ndio wataongoza, wakiambatana na kitengo cha hiboux kiko nyuma yao. Hao ndio wakombozi wanaokuja kukomboa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutoka kwenye mikono ya utumwa. Sange imekombolewa, njia ni moja tu hadi kieleweke. Bukavu siku si nyingi, wanawaambia kila siku. Ukisikia wana la mgambo likilia, jua hapo kuna kitu. Ukiambiwa kitu sikia. Wakishakambia la mgambo linalia, la mgambo linalia, fungua macho, fungua masikio, usikie wanasema nini. Na ukishasikia ujumbe huko ndani, fatisha huo ujumbe. Vita vinaendelea, hatutaki damu ya wakongomani ambao wasiokuwa na hatia imwagike. Hatutaki damu ambayo isiyokuwa na hatia imwagike ya wakongomani. Tunahitaji kila mtu Aje kujenga taifa la kesho, ale matunda ya nchi yake. Sange imekombolewa hapo jana, hivi wanaelekea Luvungi. Wakimaliza Luvungi wanaingia Katogota, wakimaliza Katogota wanaingia Kamanyola, wakimaliza Kamanyola wanafanya ratissage milima gisi walifanya pale Luanga, ndo watafanya upande wa Bukavu. Gisi mliona Mluanga gisi walifanya ratissage, ndio mtaona mgomo gisi ndio utakuwa vile vile. Walifanya ratissage Mluanga na mgomo itakuwa ni hivyo hivyo. Sasa ukiambiwa kitu lazima utekeleze kwa 100% maana damu ya Wakongomani isiyokuwa na hatia hatutaki imwagike. Vita inaendelea. Vita ililetwa na watu wa kutoka nje na itapiganiwa Mkongo na itaenda kuishia huko huko sehemu ambapo ilitoka. Tuna 100% Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kushinda hii vita, na ndiyo itakuwa vita ya mwanzo na mwisho. Grand Lac 1 TV iko hapa kwa ajili yenu. Support yako ni moja tu kwetu. Subscribe channel yetu ya WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok. Hapo utakuwa umetunga mkono 100%. Unaangalia kwenye YouTube, kuna kibonyezo cha alama kengele hapo. Subscribe hicho kibonyezo hapo, kifyonde tu hapo. Baadaye ufanye share, yani usambaze ujumbe huo ili ufikie wengine, na unaweka comment yako pale, watu wote ulimwenguni watasoma hizo comment zako. Hapo utakuwa umetunga mkono 100%. Grand Lac 1 TV iko kwa ajili yako. Grand Lac 1 TV, the sound of news.